Mtangazaji wa kituo cha runinga cha NTV ya nchini Kenya, Amina Abdi Rabar, pamoja na familia yake wapo kwenye majonzi mazito baada ya kufiwa na bibi yake. Amina amedai kuwa bibi yake aliyekuwa na miaka 91 amefariki dunia kutokana na madhara yaliyojitokeza baada ya kuchomwa na chanjo. Hajasema ni chanjo ipi, lakini wengi wanaamini ni ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo tayari inatolewa nchini humo. Akielezea msiba huo kwenye ukurasa wake wa Instagram, Amina ameandika, "Hivi karibuni nimempoteza mtu wa muhimu kwangu na zimekuwa ni siku ngumu. Bibi yangu alimaanisha ulimwengu wote kwetu. Siku zote alikuwa na majibu ya kuchekesha kwa maswali yangu kuhusu maisha. Nimejifunza mengi sana kutoka kwake. Nimekuwa kuwa mwanamke niliye leo sababu nilikuwa na mwanamke shupavu kama yeye kuniongoza na kunishabikia siku zote. Ninashukuru daima niliweza kumuita ako wangu, bibi yetu, namkosa sana tayari. Kumpoteza mzazi kunauma, lakini kumpoteza bibi uliokuwa karibu naye kunapiga tofauti. Tumempoteza kwa sababu ya changamoto za chanjo. Tulijaribu kila kitu kumwokoa, lakini Mungu alimpenda zaidi." Mmoja wa mashabiki wake ameandika kwenye posti hiyo akisema, "Pole sana, ni huzuni kuwa chanjo iliyopaswa kumlinda imeishia kumuua. Poleni sana." Hadi sasa takriban watu 500,000 wamepewa chanjo ya COVID-19 nchini Kenya.